Sisi sote ni kitu kimoja, tumetumwa kwa kazi moja. Sema amina, glory. Haleluya, tupungiane mkono namna hii watu wa Mungu. Shetani ana tabia kupanda mbegu ya chuki maofisini, mbegu ya chuki makazini kwenu, mbegu ya chuki kwenye biashara zenu, kwa majirani. Mnajikuta mnasuguana hapa ofisini, hamna amani. Huyu analeta ujumbe huyu, huyu analeta ujumbe huyu. Adui hataki kuiona amani hapo na kuongezeka, na hata kama ni kampuni kupanuka au hayo maono kupanuka, yatakuwa kwa kazi ngumu sana. Sema amina, glory. Tunaelewana kanisa? Ni mbinu ya nani? Kupanda nini? Mbegu ya chuki. Tusome kitabu hicho cha Zaburi. Zaburi 55:9 mpaka 14. Mbegu ya chuki. Shetani anapanda mbegu ya chuki. Mbegu ya chuki. Mbegu ya chuki. Kupanda mbegu ya chuki. Soma mtu wa Mungu.
Amina. Neno la Mungu nasema, E Bwana, uwaangamize
E Bwana, uangamize
na uzichafue ndimi zao,
na uzichafue ndimu zao.
maana nimeona dhuluma na fitina katika mji.
Nimeona dhuluma na fitina katika mji.
Mchana na usiku huzunguka kutani mwake, uovu na taabu zimo ndani yake,
Uovu na taabu zimo ndani yake.
tamaa mbaya zimo ndani yake.
Tamaa mbaya zimo ndani yake.
Dhuluma na hila haziondoki mitaani mwake.
Dhuluma na hila ziondoki mitaani mwake.
Kwa maana aliyetukana si adui,
Kwa sababu yule mtu aliyekutukana wala si adui.
na kama ndivyo ningevumilia.
Sikiliza kanisa, mtu aliyekutukana sio adui, na kama ni adui ungevumilia. Anayekutukana sio mtu ambaye hajaokoka, angekuwa yeye ungevumilia. Dhuluma na mabaya na machukizo yamezunguka mji ndani ya kanisa. Sema amina, glory. Endelea mtu wa Mungu.
Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye,
Aliyejitukiza juu yangu si anayenichukia, na kama ndivyo
na kama ndivyo ningejificha asinione.
ningejificha asinione, bali ni wewe mtu mwenzangu na rafiki yangu niliyejuana nawe sana.
Bali ni wewe, mtu mwenzangu na rafiki yangu, niliyejuana nawe sana. Tulipeana shauri tamu
Tulipeana shauri tamu, tukitoka ibadani tunaongea mashauri yetu matamu.
na kutembea
Na kutembea pamoja
nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano.
nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Sema amina, glory. Haleluya. Aliyemtukana sio mtu ambaye hamjui. Aliyemtukana sio adui. Aliyemtukana sio mtu mwingine bali ni ndugu yake. Aliyejiinua juu yake sio mtu mwingine. Jamani, unajua masuala ya familia yanauma, eh? Unajua sisi ni familia katika Kristo, eh? Nyumbani pakitokea mafarakano sinakuumiza sana. Unasema dada yangu, mama yangu, baba yangu, na humu mtu akikuudhi sina nauma zaidi. Leo elewa, ni mbinu ya shetani kutuangamiza tusiongezeke. Kwa hiyo isikusumbue. Ni mbinu ya nani? Ya shetani kutufanya tusiongezeke kiroho wala tusistawi hata kimwili. Sema amina, glory. Si kweli kabisa kwamba chuki inapoteza nguvu ya kuongezeka, si ndio? Haleluya. Mbaya zaidi, hujamuona mtu kanisani wiki mbili, unatafuta habari. Haleluya. Wewe unatoa wapi damu ya kunguni? Wakati Yesu pale hakumwaga damu ya kunguni, Yesu alimwaga damu yake wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wewe, damu ya Yesu haikuwa ya kunguni. Na sisi hapa tumeoshwa kwa damu ya Yesu, tumeunganishwa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Yesu ni kunguni?
Hapana.
Hiyo lugha inatoka wapi kwa mtu aliyeokoka mpaka ajiite kunguni? Hiyo lugha inatoka wapi? Acha hizo tabia zinabomoa kanisa. Haleluya. Kushambulia familia zetu ili kutuzofisha na kutukosesha nguvu. Mbinu nyingine ni kushambulia familia zetu. Adui akitupiga kwenye chuki, anaenda kupiga familia. Kanisa inaanza ndani ya familia. Kwa hiyo anapiga familia zetu, anatuzofisha tukose nguvu. Kwa hiyo amepiga familia ya kiroho, anapiga na familia ya kimwili. Kama ni mume anampiga, kama ni watoto wanapigwa na tabia mbalimbali za ajabu, kama ni mke anainuka, ili mradi kukuzofisha ushindwe kwenda mbele. Sema amina, glory. Kuna watu wananielewa hapo? Kuna watu wananielewa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuangalie kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa 3:12 mpaka 14, nisomee haraka haraka. Samueli wa kwanza Mlango wa 3 12 mpaka 14. Samueli wa kwanza.
Amina.
Kitabu cha Samueli wa kwanza. Anachofanya ni kutushambulia katika familia zetu. Familia inashambuliwa, watoto wanageuka, wengine wanavuta bangi, wengine wanaingia kwenye mambo ya ajabu, watoto hawasikii, wanandoa hawana amani. Haleluya! Uchumi unapigwa. Bwana Yesu apewe sifa. Amani inaondoka, hakuna kinachoendelea pale, ili kutuzofisha na kuondoa ile nguvu ndani mwetu. Soma mtoto wa Mungu.
Amina. Neno la Mungu nasema, siku hiyo nitayatimiza maneno yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari za nyumba yake,
Juu ya Eli, katika habari za nyumba yake,
tangu mwanzo hata mwisho.
tangu mwanzo mpaka mwisho.
Kwa maana nimemwambia ya kwamba
Kwa maana, kwa sababu nimemwambia ya kwamba
nitaihukumu nyumba yake milele
Bwana amemwambia Eli ataihukumu nyumba yake milele.
kwa ajili ya ule uovu alioujua.
Kwa sababu Eli alikuwa ni kuhani wa kwanza baada ya wana wa Israeli kuingia pale, alikuwa ni kuhani kutokea katika familia hizo hizo za Walawi za kina Haruni. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Huyu kuhani Mungu aliona uovu wa watoto wake, lakini hakuwakemea nani? Watoto wake. Umeona shetani ameshambulia familia ya kuhani. Historia ya watoto, yani walikuwa ni watoto wa ajabu, na wenyewe ni makuhani. Wakikuta sadaka zile za kuteketezwa, zile nyama za kuchemshwa, za kutokosa, wanasema sisi hatutaki, tunataka nyama ya kuchoma. Kwa hiyo wakifika pale wanachukua zile nyama, wanafanya wanavyotaka. Wanawashika wanawake wanaofanya kazi kwenye ile eneo, wanazini nao. Bwana Yesu apewe sifa. Wanafanya mambo ya ajabu. Umeona shetani jinsi anavyoharibu familia. Haleluya. Nimekuambia kuna watoto na uzao. Hello. Hello. Kuna watoto, uzao ni upi? Mungu ni Mungu wa vizazi. Kuna mtu ananielewa? Vizazi. Nikisema Mungu ni Mungu wa vizazi, Mungu anaenda kizazi kwa kizazi. Kizazi cha mwenye haki, kizazi cha mwenye haki. Sema amina glory. Wewe leo ni kizazi cha Mungu. Natakiwa huyo Bless awe kizazi cha Mungu. Mtoto wa Bless awe kizazi cha mpaka cha 4. Haleluya. Alafu wale wanaomuuzi anawalaani kizazi cha kwanza mpaka cha ngapi? Cha 4. Haleluya. Kwa hiyo tukisema Mungu ni Mungu wa vizazi, kuna uzao, uzao wa Mungu. Sema amina glory. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo adui akaona ipige familia ya kuhani ili pale pasiwepo na uzao wa Mungu, kile kizazi kikatike, kile kizazi kiwe cha laana. Mungu anamthibitishia Eli, nilisema nitaiharibu familia yako. Mungu anamthibitishia Eli, maana wakati watoto wako wanakosa hukuinuka na kuwaonya. Sema amina glory. Soma mtu wa Mungu, wakati unajitafakari ya kwamba mimi nitakuwa na kizazi cha namna gani au kizazi changu ni cha namna gani. Yamkini kuna wakati unapita, unajua kuna wakati unaweza ukawa unatamani hata Mungu akupe watoto, lakini Mungu anakuandalia kukupa watoto wa vizazi. Sio wote wenye watoto kama ni uzao wa Mungu. Sema amina glory. Kama unazaa watoto ambao ni majambazi, ni wezi, hawamtaki Mungu, hawaabudu, wanakutegea wewe mwenyewe. Una watoto wanawapiga baba zao viroba, unajua? Umekaa hivi mtoto anakuja na kukaba, lete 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 lete, nikale madawa kulevya. Kuna raha. Unaficha hati kwa jirani, kuna raha. Mtoto wako mwenyewe anakutukana, kuna raha. Anakufyoza, kuna raha. Bora usizae kuliko uzao wa namna hiyo. Sema amina glory. Ambao unaweza kukufanya ukaenda jehanamu bado uko hai. Yaani mwenyewe tu ukatamani uende, kwa sababu maisha yako yatakuwa ni miserable life. Itakuwa ni maisha ya hatari sana. Maisha ya hatari. Lakini leo Bwana anasema na sisi, shetani mbinu yake kubwa ni kupiga familia. Anapiga wanandoa, hakuna amani. Mtoto ambaye anazaliwa kwenye familia ambayo haina amani hawezi kuwa na amani. Kuna mtu ananielewa? Haleluya. Kwa hiyo elewa, unapoona mafarakano ujue adui anaishambulia nini? Familia yako. Anataka kukuharibia familia. Soma mtu wa Mungu.
Kwa kuwa wanawe walijiletea laana,
Kwa sababu watoto wako walijiletea laana,
wala yeye Eli hakuwazuia.
wala mtumishi wa Mungu Eli hakuwazuia watoto.
Kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli
Kwa hiyo Mungu ameapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba
ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli
uovu wa nyumba ya Eli.
hautasafishika
Umesikia maneno magumu haya? Uovu ya nyumba ya Eli. Wewe ni kuhani wa Mungu na ni mfalme. Wewe unamjua Mungu.
Mungu anamwambia kuhani wake, uovu wa nyumba yako haitasafishika.
Si kwa dhabihu
Umenisikia maneno magumu hapa, si kwa dhabihu wala kwa sadaka Hata milele.
wala kwa sadaka hata milele.
Mungu alifunga kile kizazi. Unachukulia mambo madogo eh? Mungu alifunga vile kizazi. Kuna kipindi Mungu alimwambia Musa, nataka niifute Israeli yote nikuache wewe mwenyewe. Mungu haoni hasara. Haleluya. Hatutakiwi kuishia hapa, tunataka na kuna uzao wetu kaurithi ufalme wa Mungu. Huku tutawarithisha majumba, biashara, mashamba, tutawafungulia akaunti, tutawapeleka shule nzuri, watasoma, lakini haiwezi kuwasaidia chochote. Ni kwa wakati huu tu, lakini vya rohoni vitawasaidia sasa na milele. Sema amina, glory.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Ingekuwa tufu tunaishi sawa, lakini kuna maisha baada ya kufa. Kuna maisha baada ya kufa. Huyu ni kuhani wa Mungu, kuhani Eli. Eli alikufa kwa unene wake kwenye kitu, watoto wake walikufa siku moja. Mkamwana wake akazaa mtoto, mtoto akaitwa Ikabodi. Maana yake utukufu wa Mungu umeondolewa. Baada ya Israeli kupigwa na kuchukuliwa sanduku la agano, yule mwanamke aliposikia alizaa kwa uchungu akamuita mtoto wake Ikabodi. Utukufu wa Mungu umeondolewa kwetu. Sema amina, glory. Wamevimba wote, upewe Solo, upewe Steve, upewe Gabriel, yaani wakirudi kwao mashavu hayafai. Lakini wao wanaweza kuwalea. Ndivyo Mungu anavyotuchukulia sisi. Sema amina, glory. Haleluya. Tujitahidi kuwaombea, tujitahidi kuwa wakali, tujitahidi kuwarudia. Na mtoto sio wa kwako tu uliyemzaa, hata wa mtu mwingine ni mtoto wako. Haleluya. Mwambie Yesu, ninakupenda. Wewe ni nafasi ya kwanza. Lakini jambo la saba ni kutuvunjia heshima na kutokuwa waaminifu katika fedha. Kutuvunjia heshima na kutokuwa waaminifu katika fedha. Unapokuwa sio mwaminifu mhasibu wa uzima katika fedha, heshima yako inashuka. Mbinu kubwa shetani anachofanya ni kukuondolea heshima kwa kukosa uaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Uaminifu katika fedha. Kuna watu hamna uaminifu hata kwenye biashara zenu, si kweli? Hivi wewe mfanyabiashara unawezaje kumwongezea mtu? Yaani hata kama huyo mtu ni mshamba, umeenda umenunua nguo shilingi 5,000 pale Temeke, kuna manguo ya 5,000, 3,000 kule Temeke Stereo kule. Ukapasi au ukaenda Kariakoo ukanunua nguo ya shilingi 10,000. Unataka kumuuzia mtu shilingi 30,000. Unajua ni wizi? Unajua mizani ya ada? Naongea hapo na kina Irene, wafanyabiashara wa mitandao. Huo udalali wenu. Haleluya. Wafanyabiashara wa madukani wakina Paulina. Mnaeka mawe, mnaeka rizikeni. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Watu wa Mungu, heshima yako inafanya nini?
Inashuka.
Inashuka.
Amina.
Nimerudia, walioiba fungu la 10 wameshusha nini?
Heshima yao.
Heshima yao. Wewe kuangalia ni heshimu, ni heshimu. Na kwamba utadharaulika hadi bless atakudharau. Mbona waniheshimu? Ukipita njiani hata mtu akujui unaona anakufyonza. Mbona mimi hawanisalimii? Haleluya. Au mtu anakunyanyua, hebu toka hapa akae mwingine. Heshima huna. Alafu unaanza kung'ang'ania heshima, baba nirudishie kibali. Baba, baba, baba anataka utimize wajibu wako katika yeye.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Umenunua kitu cha shilingi 10,000, usitengeneze 30,000. Piga mahesabu ya nauli yako na faida kidogo, utakuwa tajiri maisha yako yote.
Amina.
Haleluya. Ujisikie aibu. Kiwanja ulinunua labda shilingi laki